Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, na nimpongeze Naibu Waziri kwa maelezo ya swali la msingi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo la ujenzi holela wa miji katika Tanzania yetu inakumbwa na changamoto mbalimbali ikiwemo fedha, watumishi kwa maana ya maafisa mipango miji. Lakini katika halmashauri ya wilaya ya Mbulu takriban miaka 6 tulikuwa tunatafuta fedha kwa ajili ya kuandaa mpango kabambe wa master plan ya mji wa Mbulu na hatimaye kushindikana. Hivyo ni kwa nini serikali isifanye mapitio upya kuona rasilimali watumishi kwa maana ya wataalamu wa mipango miji, fedha za kuhakikisha kwamba miji midogo na miji mikubwa inayopanuka inafanyiwa utaratibu wa mipango miji ili nchi yetu isikumbwe mara nyingi na bomoa bomoa zinazojirudia mara nyingi. Asante Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zakaria mbunge wa Mbulu mjini kama ifuatavyo. Ni kweli na ndio maana hapa mwanzo nimezungumzia hii program kubwa ambayo kama Ofisi ya Rais TAMISEMI tunaanza nayo hivi sasa, na hii maana yake haitogusa maeneo yale ya pembezoni isipokuwa yale maeneo ambayo ya mipakani kwanza ndio itakuwa kipaumbele. Lakini tunafanya hivi kwa nini? Ni kwamba ukipita nchi mbalimbali maeneo yaliyopangwa yatafurahisha hata unaposhuka katika ndege unapoona jinsi gani mji umepangwa vizuri. Na bahati mbaya sana katika maeneo yetu mbalimbali miji yetu imekuwa ikijengwa katika squatter. Na hili ndio maana tumetoa maelekezo hasa kwa maafisa wa mipango miji wa maeneo mbalimbali. Itakuwa haipendezi kwa mfano eneo kwa mfano kama la Kibaigwa ndio kwanza linakuwa na afisa mipango miji yupo pale anaacha tu ujenzi ule unaendelea. Na ndio maana tumetoa maelekezo kwamba kila afisa mipango miji ahakikishe kwamba kupimwa kazi yake, na wakurugenzi tumewaagiza hili katika zile performance appraisal za maafisa mipango miji wahakikishe jinsi gani wametumia taaluma zao kuhakikisha miji yetu inayokuwa inapangwa vizuri. Kwa hiyo serikali imejipanga, tutatafuta funds, lakini vile vile tutatumia human resources tulizokuwa nazo kuhakikisha kwamba watu wetu wanawajibika. Na hata hivyo tunakiri kwamba maafisa mipango miji bado wako wachache, tutajitahidi kutafuta uwezekano wakati uwezekanavyo kuongeza nguvu kazi hii ili mradi kwamba maeneo yetu yaweze kuwa maeneo rafiki kama nchi ya Tanzania ambayo inaenda katika awamu ya 5 ambayo inaenda kwa kasi zaidi.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Stanislaus Shing'oma Mabula, mbunge wa Nyamagana.
Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu aliahidi ujenzi wa barabara ya lami kutoka Igoma Kishiri Kanindo Fumagila kupitia kata za Lwanhima Bahongwa. Je, ni lini ujenzi wa barabara hiyo utaanza kutekelezwa? Swali hilo linatolewa majibu na naibu waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stanislaus Shing'oma Mabula mbunge wa Nyamagana kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Igoma Kishiri Kanindo ina urefu wa kilomita 15 ikiwa ni mzunguko kupitia kata za Igoma, Lwanhima na Bulongwa katika jiji la Mwanza. Ili kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais, serikali imepanga kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa awali katika bajeti ijayo ya mwaka 2017-2018 ikiwa ni hatua muhimu katika kuanza ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, hatua hiyo itawezesha serikali kujua gharama za mradi na kutenga bajeti kwa ajili ya kuanza ujenzi. Napenda kumhakikishia mbunge kwamba Mheshimiwa mbunge kuwa ahadi hii ya Mheshimiwa Rais itatekelezwa kama ilivyoahidiwa.
Mheshimiwa Stanislaus Mabula, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru, naomba niulize maswali mawili madogo ya nyongeza. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na maswali mawili madogo ya nyongeza, nikiri kwamba sijaridhishwa kabisa na majibu ya Mheshimiwa Waziri na wala sikubaliani nayo kwa sababu za msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sote tunafahamu Nyamagana ndiyo kitovu cha mkoa wa Mwanza na ni mji unaokuwa kwa kasi sana. Barabara hii Mheshimiwa Naibu Spika haijasemwa leo, imesemwa sana. Sasa tukisema mwaka 2017 na 18 ndio tuanze upembuzi yakinifu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakuwa hatuwatendei haki wananchi wa jimbo la Nyamagana. Sasa mimi nimuombe naibu waziri na akumbuke Mheshimiwa naibu waziri kwamba iko sasa hivi mikakati ya kuboresha miji ukiwemo mji wa Mwanza. Barabara hii itakuwa muhimu sana kwa mkakati wa serikali wa ukusanyaji mapato. Ni lini watakuwa tayari kutumia fedha za dharura kuhakikisha Huu shughuli ya kufanya upembuzi yakinifu inafanyika kwa mwaka huu na mwaka ujao barabara hii ianze kujengwa. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu zile zile kwamba mji wa Mwanza ni mji unaokuwa kwa kasi na mara nyingi tumekuwa tukitumia fedha nyingi wakati wa dharura tunaposubiri mvua nyingi zinanyesha na kuharibu mabarabara. Ni lini sasa fedha hizi za dharura zitatumika sasa hivi kuimarisha mabarabara ikiwemo barabara ya kutoka Mkuyuni kwenda Nyanguruguru, kutokea Mahina Buzuruga, lakini ya kutoka Mkolani kwenda St. Augustine University kupitia Luchelele na Nyegezi Fisheries? Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la mtani wangu Mheshimiwa Mabula kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nataka nimjulishe Mheshimiwa afanye rejea katika maeneo ambayo tunafanya mikakati kama serikali kuboresha miji, kuboresha barabara zetu zikiwemo na jiji la Mwanza. Kupitia mpango wetu wa Strategic Cities, Mwanza ni eneo ambayo tunajenga miundombinu hiyo ikiwa sambamba na Shinyanga, Arusha, Iringa, Mbeya na maeneo mengine. Kwa hiyo ninajua kwamba barabara hii ni kweli kwamba haijana, lakini nimesema ni kwamba kila jambo lina mpango, na wewe unafahamu Mheshimiwa Mabula. Mheshimiwa Rais alivyokuja pale alisema sio hizo barabara za ule Mwanza, isipokuwa hata kujenga daraja katika ziwa Victoria linafanyika katika jiji la Mwanza. Mpango huo mkakati unapoenda, manake kutakuwa na uboreshaji wa hizo barabara ndani. Kwa hiyo nikwambie Mheshimiwa mbunge ni kwamba ninajua umesema ni muda mrefu, lakini unakumbuka uko nyuma ulikotoka wapi na hivi sasa wewe uko wapi. Ninaamini sasa uwepo wako sasa utasukuma mambo haya yaende vizuri zaidi. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie kwamba serikali imejipanga, ile ring road itatengenezwa kwa mujibu wa serikali ilivyojipanga, ring road tutatengeneza. Na isitoshe, na wewe unafahamu kule site kuna watu sasa hivi wanaboresha barabara za jiji la Mwanza. Naomba niwahakikishie watu wa Mwanza, Mheshimiwa Rais alivyotoa kwamba kujenga barabara mpaka kupeleka airport baada ya kuvunja sherehe, maana hiyo ni commitment ya serikali. Baada ya Watanzania wote wanufaike, wamesema kwamba tuelekeze eneo hili kwa sababu ni eneo la mkakati, ni adhima ya serikali kuboresha miundombinu hiyo. Lakini hata hivyo, naomba nikwambie kwamba katika kipindi cha sasa serikali ilivyojipanga, tutaboresha barabara za aina mbalimbali, na katika hilo ni kwamba fedha za dharura kusema kwamba jinsi gani tutafanya. Juzi juzi nilikuwa katika jimbo la Mheshimiwa Mabula kule Ilemela. Kuna baadhi ya barabara tumefanyia ukarabati, lakini kufuatia kutokana na rejea yangu ya kipindi kilichopita ni kwamba tutafanya kile iwezekanalo barabara zilizoharibika kwa kadri resources fedha za rasilimali fedha zinapopatikana tutaendelea kuziboresha. Kwa hiyo nikwambie mtani wangu, wewe usihofu, waambie watu wa Mwanza kwamba wamekupata jembe, lakini serikali itakusaidia kuboresha jiji la Mwanza.
Mheshimiwa pale nyuma Mkasa.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Ipo ahadi pia ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli katika mji wa Biharamulo ya kuweka kilomita 4 za lami wakati akituomba kura. Kwa kuwa sisi habari ya kilomita 4 haina mambo makubwa yanayojumuisha mpaka habari ya vivuko kwenye ziwa Victoria, Naibu Waziri anatuambia nini kuhusu utekelezaji wa haraka na wa siku za karibuni wa ujenzi huo wa ahadi ya Rais?
Mheshimiwa Mkasa, hilo swali halijawahi kuulizwa hapa kweli au nataka majibu mara ya pili? Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la rafiki yangu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naomba niwape pole watu wa Kagera kwa msiba mkubwa uliotupata, na najua sio hilo tu, manake maeneo mbalimbali kule atakuwa ameathirika hasa miundombinu ya barabara. Lakini naomba nikuhakikishie kwa sababu ahadi hii ni ahadi ya Mheshimiwa Rais, na ndio maana Mheshimiwa Rais amejielekeza katika ukusanyaji wa mapato ili mradi kuhakikisha ahadi zake zimetekelezeka. Mimi imani yangu kama mwenyewe anavyosema na kama serikali yake inavyoonyesha jinsi gani ukusanyaji wa mapato, tutahakikisha barabara hii inatengenezwa. Lakini sitaki kukuambia commitment ya tarehe lini tutafanya hivi, lakini katika kipindi hichi ninaamini itatengenezeka kwa sababu nguvu kubwa inaelekeza sasa kuhakikisha ahadi za rais na utekelezaji wa ilani unatekelezeka katika kipindi hichi.
Mheshimiwa Kiswaga, swali la nyongeza.
Nakushukuru.